Habari za saizi ndugu mtazamaji, leo nitakuonesha jinsi unavyoweza kusanikisha au kuinstall viongezeo yani extensions za program kwenye kivinjari chako yani browser. Programu hii inayokwenda kukufundisha itaweza kukusaidia wewe kutafsiri lugha yoyote ya kigeni kwenda kwenye lugha yako. Kwanza fungua kivinjari chako cha Google Chrome, uhamishe mshale wako kwenye kona ya juu ya kulia ya kivinjari chako, yani kwenye browser. Bonyeza kwenye dots tatu kwenye kona ya juu ya kulia ya kivinjari chako, yani browser, ili kufungua ubinafsishaji na kudhibiti menu ya Google Chrome, yani customize and control Google Chrome. Sogeza mshale wako chini ya kisanduku cha uteuzi, yani selection box. Nenda kwa zana zaidi au more tools, kisha bonyeza ili kuchagua viongezeo au extensions. Itafungua dirisha lingine. Hamisha mshale wako upande wa juu wa kushoto na dirisha, gonga kwenye menu kuu ya upanuzi au menu kuu ya extensions. Baada ya kufungua menu kuu ya upanuzi au extension, songa mshale wako chini ili kufungua duka la wavuti ya Chrome au Chrome Web Store. Baada ya kufungua menu ya kuu ya upanuzi au menu kuu ya extensions, main extension main menu, main menu extension, songa mshale wako chini ili kufungua duka la wavuti ya Chrome. Gonga kwenye kisanduku cha utafiti kilicho upande wa kushoto wa kivinjari chako, kisha chapa neno IM Translator au IM Translator. Hamisha mshale wako kwa upande wa kulia wa kiendelezi, kisha bonyeza kwenye Chrome, kisha subiri uganie kuongezewa kwenye kivinjari chako. Mara tu ikiwa imeongezwa hiyo IM Translator, utaiona kwenye upande wa juu kulia wa tabu ya utafutaji wa kivinjari chako. Ikiwa unataka kufasiri lugha yoyote, kwanza chagua maandishi unayotaka kuwasili, bonyeza ili kufungua ugani wa IM Translator na ubandike maandishi yaliyochaguliwa kwenye IM Translator. IM Translator itagundua kiotomatiki lugha ya maandishi yaliyochaguliwa, kisha bonyeza kuchagua lugha unayotaka maandishi yako kuchaguliwa kufasiri.